Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Betfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake. Mstari wa kwanza huo, tunaruka mstari wa 11. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Betania pamoja na wale tenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Betania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakafuata jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu ya mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulahani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Hebu tuchukue mfano. Hizi ni taarifa ambazo Yesu Kristo anajiandaa kuingia katika mji wa Yerusalemu, tena kipindi ambacho kilitangulia siku chache kufikia kifo chake. Kama jinsi tulivyosoma kwenye mstari wa kwanza, alitanguliza wanafunzi wawili waende wakamtafutie mwanapunda ambaye atakayempanda kwa kuingia katika mji wa Yerusalemu. Na baada ya kuingia Yerusalemu, aliingia katika hekalu, akaona jinsi gani hekalu ilikuwa imevurugwa, hekalu ilikuwa imechafuka kwa sababu watu walikuwa wametia hekalu kama vile soko. Alafu jambo hilo lilimkera sana, ikabidi arejee, atoke Yerusalemu arudi Betania wakati wa jioni. Na walipokuwa wakirudi, Biblia inasema kwamba Yesu aliona njaa, aliona njaa. Aliona njaa wakati wa asubuhi anarudia, aliona njaa. Na alipokuwa ana njaa alitazama kwa mbali akaona mtini uliokuwa ukichanua vizuri sana, ulikuwa umechanua majani vizuri. Alafu Yesu akausogelea huo mtini, akatamani apate tini, lakini alipoufikia hakuona chochote. Hakuona chochote kama tini. Basi alichokifanya Yesu ilikuwa ni kulahani ule mtini. Alafu walipokwenda, Yesu akafanya ghadhabu yake, akapindua pindua na kuwafukuza watu katika hekalu. Kwa kurejea sasa asubuhi yake, ndo Petro anakumbuka lile swala alilolifanya Yesu Kristo, kuulaani ule mti kwa kuona umenyauka. Kisha Yesu anajibu kwamba amini Mungu. Hapa ndo nataka tuelewe kidogo. Yesu alikwenda kutafuta tini, lakini haukuwa wakati wa tini. Kama tutajiuliza swali, je, Yesu Kristo wakati alikuwa akitafuta tini kwenye mtini ambao si wakati wa tini, na akakosa tini na akaulahani ule mti, alikuwa na sababu ya kulahani au aliuonea? Unaweza ukajiuliza swali hilo, ila nitakupatia jibu. Nafikiri jibu ni kwamba Yesu hakuonea ule mti, kwa maana hata kama ukuwa wakati wa tini ilitakiwa wapate tini. Nataka niseme kwamba mtini huu ambao umeandikwa hapa ulichukuliwa ni mfano tu, lakini haukuwa mtini. Yesu hakuwa na dili na mtini mti Yesu alidili na taifa la Israeli ambalo kwalo ndo umechukuliwa mfano wa mtini. Kwa nini? Israeli ni taifa teule. Mungu alilichagua, Mungu aliwapa maelekezo, wao ndo walimjua Mungu, Mungu aliwapa sheria na wakakubaliana jinsi watakavyotembea. Kisoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi 4 pale, Mungu anatoa sheria zake na kutaka wana wa Israeli kama watasikia atakavyowaambia, watakuwa taifa lake takatifu duniani nzima. Nao wakakubali, wakasema kwamba tutafanya hivyo, lakini hawakujali hayo mambo. Sasa ilikuwa ni kwamba hao ndo walijua sheria za Mungu, wao ndo walijua matakwa ya Mungu, wao ndo walijua namna gani Mungu anavyotaka watu watembee, na kupitia wao mataifa mengine wangepata ile neema ya kumjua Mungu. Lakini sasa ndugu wao, japokuwa walijua sheria, matakwa ya Mungu, hawakutembea sawa sawa na jinsi Mungu alivyotaka. Wakati mwingine walionekana wakifanya mambo kwa nje yanapendeza, lakini mioyo yao haikuwa inamwelekea Mungu. Na Mungu hajawahi kumtaka mtu kwa matendo yake yaliyo nje, isipokuwa anajali sana, anajali sana mioyo. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 10 na mstari wa 16, pia unaweza ukasoma Yeremia 4 na mstari wa 4, utakuta maandiko haya yanaambatana. Mungu anawataka wana wa Israeli akiwaambia kwamba mioyo yao ni lazima itairiwe govi za mioyo, watairiwe govi za mioyo yao. Ina maana Mungu alitaka sana mioyo yao iwe meupe kuliko kufanya matendo nje na mioyo haitakati. Sasa wakati Yesu aliona mtini umechanua lakini hauna matunda, hiyo ni alama ya jinsi Israeli walivyoonekana. Ni alama ya jinsi Israeli walivyoonekana. Walionekana wanamjua Mungu, walionekana wanasema maneno ya Mungu, wanafundishana maneno ya Mungu, lakini mioyo yao haikuwa inamwelekea Mungu. Na ndio sababu wakati Yesu aliingia katika Yerusalemu, wakati anaingia hekaluni, anakuta kwamba hekalu limechafuliwa. Na sehemu hiyo ndo sehemu ambapo walijua kwamba wanaweza wakakutana na Mungu. Sasa Yesu anaenda kutafuta tini wakati ambao haukuwa ni wa tini. Kwa nini? Kwa nini ulikuwa ni wakati ambao si wa tini? Ni kweli Yesu angepata tini kwa sababu kipindi kile mitini ilikuwa haijaweka tini. Hili linamaanisha nini? Nataka nikuambie kitu. Kabla hajaingia Yerusalemu, walifika kijiji ambacho kinaitwa Betfage. Betfage maana yake kwanza ni nyumba ya tini. Ndio maana ya Betfage. Na watafiti wanaonesha kwamba katika kijiji cha Betfage, kijiji hiki palivunwa tini hata wakati ambao haukuwa wa tini. Lakini tini zilizovunwa kipindi ambacho si cha tini zilikuwa tini ambazo hazikukomaa sawa, kwa maana zilivunwa wakati ambao sio wa kwake. Na kipindi Yesu alitamani apate tini kwenye ule mtini, kipindi ambacho si cha tini kupatikana au kuvunwa, ni kwamba Yesu alikuwa anatamani apate tini ambazo hazikukomaa vizuri. Maana yake nini sasa wakati huko tunasema mtini ulikuwa unamaanisha Israeli? Ina maana Yesu alipoingia Yerusalemu, alipowajia wana wa Israeli, alitaka angalau aikute mioyo yao inamwelekea Mungu, hata kama kukamilika kwao kulikuwa bado hakujafika. Kwa maana anayeweza kukamilisha mtu na kumfanya awe mtakatifu alikuwa ni yeye Yesu mwenyewe. Hapa ninamaanisha nini?
Katika Israeli kuna watu waliotembea katika imani na matakwa ya Mungu kadri alivyowaongoza. Lakini pamoja na hivyo, wale waliokufa katika imani kadri Mungu alivyotaka walikuwa nao bado hawajawa watakatifu, walikuwa bado hawajakamilika, kwa maana anayeweza kumkamilisha mtu ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati wa tini ulikuwa ni wakati wa Yesu Kristo yeye mwenyewe. Sasa hata kama wakati wa kuvunwa tini ulikuwa bado haujafika, wakati wa Yesu ulikuwa bado haujafika, walitakiwa hawa mioyo yao ionyeshe kwamba walielekea. Ni kwa mfano kwamba ilitakiwa kwenye ule mtini paonekane tini ambazo hazikukomaa vizuri, lakini utakapofika wakati wa tini sasa kuvunwa, utapatikana tini ambazo zinakamilika, tini ambazo zinakomaa. Kwa hiyo Israeli walitakiwa wakamilishwe sasa kwa kumpokea Yesu Kristo ambao ni wakati wa tini. Ukienda kwa Mathayo 19:21 utakuta ni habari za Yesu anazungumza na yule kijana tajiri, wanaulizana maswali pale. Yesu anamwambia ukitaka uzima upende jirani yako kama nafsi yako, usiibe, usizini. Yeye anajibu kwamba hayo yote niliyashika utotoni. Ila Yesu katika ule mstari wa 21 anasema kwamba ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze mali zako ukawape maskini, alafu uje ukafuatane na mimi. Kwa hiyo hata kama alizishika zile zote sheria walizopewa, lakini alikuwa bado hajakamilika, kwa maana anayeweza kumkamilisha mtu ni nani? Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Sasa kipindi Yesu huko kwenye Mathayo anasema kwa mtini jifunzeni, kwa mtini jifunzeni. Kwa maana kilichotokea pale ilikuwa ni nini? Baada ya kukosa matunda, Yesu alikwenda kulaani ule mtini na ukanyauka. Hilo swala lilimaanisha nini? Ilimaanisha mara moja unabii Yesu Kristo alipouacha kwa taifa la Israeli baada ya kuona kwamba amekosa matunda, Israeli hawakumpokea, Israeli.